الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بعدكم حميد الله سبحانه وتعالى نكم صليا نكم سليم متوم محمد صلى الله عليه وسلم. Tunaendelea na darasa letu katika kitabu AHKAMUL JANAAIZ wa Bid'aha. Jana tulishilia kuisoma bid'a ya 95 ambayo ilikuwa ni bid'a ya kumlaqinisha maiti talaqin au at-talqin. Bid'a ya 96, bid'a ya 96 anasema rahimahullahu ta'ala: nasbu hajaraini ala qabri almar'a, nasbu hajaraini ala qabri almar'a, kusimika mawe mawili, kuchomeka au kukita mawe mawili katika kaburi la mwanamke. Kama ambavyo kaburi la mwanamme huwekwa jiwe moja, basi kaburi la mwanamke wanaweka mawe mawili kuonesha ishara ya tofauti baina ya kaburi la mwanamke na kaburi la mwanamme. Hili la kuweka mawe mawili katika kaburi la mwanamke amelihesabu Sheikh rahimahullah ni miongoni mwa mambo ya bid'a. Bid'a 97 anasema rahimahullahu ta'ala: ar-ritha'u aqiba dafni al-maiti 'inda al-qabri. Ar-ritha' aqiba dafni al-maiti, kutaja mema na mazuri ya marehemu, yawe kwa maneno ya manthur au yawe maneno ya mtindo wa mashairi. Aqiba dafni almaiti, punde tu baada ya kumzika maiti, inda alqabri, watu wakiwa makaburini. Hilo halifai likiwa lafanyika pale pale makaburini, lakini nje ya hapo watu wakawa wamekaa mahala, wakawa mathalan wanataja katika mahasin ya mayit ambayo yanawapelekea watu wapate shauku na wao kuyafanya mithili ya yale mema aliyokuwa wakiyafanya, na ili na wao wanamuiga katika matendo hayo mema aliyokuwa akiyafanya marehemu, kama vile ukarimu au taalimu, kufundisha watu, kadhalika kuisimamia dini ya Allah kwa kuipambania jihad fi sabilillah, kama vile inkarul munkar, kuzuia munkar. Kwa marehemu alikuwa ni mtu hapendi munkar, na alikuwa akipinga munkar kwa mkono wake, kwa ulimi wake na kwa moyo wake, au alikuwa akilingania katika kheri. Kutaja mfano wa haya, wanasema ahlul ilmi, haya ambayo huamsha mori kwa Waislamu wengine kutaka kufanya kama alivyofanya yeye, basi haya ambayo yana manfaa kwa Waislamu wala hayana madhara kwao yanafaa, yani kukaa kuyazungumza mema yake, kama vile kufanya arritha. Hili halina ubaya kama alivyosema al-Allama Ibn Baz rahimahullahu ta'ala. Lakini ikiwa kutaja rithaa za marehemu kutapelekea wale ndugu wa marehemu, kuzidisha huzuni juu ya huzuni walizokuwa nazo, au hayo yakaamsha vilio, walikuwa washanyamaza wakalia tena upya, na kuyafanya majonzi hayo yamerudi tena, na mfano wa kama hayo, hayatofaa. Haya anasema al-Allama Ibn Baz rahimahullah.
Bid'a 98 naqlu almayt qabla ad-dafni au ba'dahu ila al-mashahid ash-sharifa. Naqlu almayt, kumchukua mayit, qabla ad-dafni, kabla ya kumzika, au ba'dahu, au baada yake, ila al-mashahid ash-sharifa, kumpeleka katika mashhad tukufu. Mashhad yani kama vile al-adriha wad-darih, sehemu ambayo wamezikwa maiti, wakatengeneza pale jengo au kadha, wakawa watu wanakwenda wanashuhudia, wanafanya misimu yao, mashhad. Na hili hasa liko kwa mashia, ndio ambao kwamba wana mashahid. Ila almashahidi sharifa, kuwapeleka maiti hao kwanza kabla ya kuwazika, wakawazungusha katika mashahid ya makaburi ya mawalii wao wanaowazingatia kwamba ni mawalii asharifa, ambayo ni matukufu matukufu kwao. Wahuma min madhhabi al-imamia, na haya ni katika madhehebu yanayofanywa na Shia Imamia, sio ya Waislamu haya. Kupeleka mait kabla ya kumzika au baada ya kumzika. Baada ya kumzika inakuwaje? Ima wamemfukua kwamba huyu hajapitishwa kwenye mashhad, mfukueni tumpeleke kwenye mashhad. Na kabla ya kuzika liko wazi hili, wakapitisha maiti wao kwenye mashhad, kisha wakaenda wakamzika, kana kwamba wanatafuta baraka. Bid'a 99 السكن عند الميت بعد دفنه في بيت في التربة أو قربها. السكن عند الميت بعد دفنه، السكن عند الميت بعد دفنه في بيت، kuishi au kuweka makazi kwa mayit baada ya kumzika kwake pale alipo, fi baitin fi turba au qurbiha, wakiwa watu wametengeneza kijijumba jirani na kaburi hilo, au karibiana na kaburi hilo, watu wakawa wanaishi hapo kana kwamba wanalinda kaburi au wanafanya yale ambayo kwamba wanahesabu ni kuonesha mahaba kwa mfu wao aliyewatangulia. Haya yote hayafai. Bid'a ya 100 امتناعهم من دخول البيت إذا رجعوا من الدفن حتى يغسلوا أطرافهم من أثر الميت. امتناعهم, kule kujizuilia kwao, wanajizuilia, wanagoma, min dukhuli albayt, kutokamana na kuingia nyumbani, idha raja'u min ad-dafni, pale wanaporudi kutoka kuzika, hawaingii katika ile nyumba yao, hatta yaghsilu atrafahum, mpaka waoshe ncha zao, viganja vyao na mikono yao na miguu yao, min athari almayt, kutokamana na athar ya yule marehemu, kwamba tulimbeba maiti tufanya kadha, kwa hiyo hatuingii nyumbani mpaka tujioshe ncha zetu. Ncha kwa maana vidole, ncha kwa maana mikono, ncha kwa maana miguu, taraf. Hii nayo ni katika bid'a kwamba hatuingii mpaka tuoshe mikono. Bid'a ya 101 anasema wad'u at-ta'ami wash-sharabi 'ala al-qabri li'akhudhahu an-nas. Wad'u at-ta'ami wash-sharab, kuweka chakula na vinywaji, ala al-qabri, juu ya kaburi. Juu ya kaburi pale wanaweka vyakula, maana sinia za wali, juice kadha, anayetaka achukue achukue. Nayo wanafanya hayo, Allahu a'lam, bado yapo au yalishakufa, lakini haya Sheikh ameorodhesha rahimahullah. Na si lazima kwamba kila bid'a tunayotaja hapa iwe kwetu pia ipo. Ziko bid'a amezitaja humu kwetu hazipo, na ziko zetu huku kwao hazipo. Tumefahamiana vizuri eh? Tayeb. Bid'a ya 102 as-sadaqatu 'inda al-qabr, ule utoaji wa sadaka kaburini kwa ujumla ni katika mambo ya bid'a. Kutoa sadaka kaburini ni katika mambo ya bid'a. Bid'a ya 103 sabbu al-ma'i 'ala al-qabri min qibali ra'sihi, kumwaga maji ala al-qabri, juu ya kaburi, min qibali ra'sihi, upande wa kichwa cha marehemu. Haya kwetu tunayo. Kwenda kuzika pale kuna jibirika limewekwa pale la maji.
Thumma yaduru alayhi, kisha akishamwaga usawa wa kichwa cha marehemu, yaduru alayhi, analizungushia, analizunguka lile kaburi. Wasabu alfadil ala wasatihi, wasabu alfadili ala wasatihi, na yule ambaye ni mbora ana fadla, au ni alim au ni ayatollah wa kishia, yeye atamwaga katikati ya marehemu. Wasabu alfadili ala wasatihi, katikati ya kaburi. Asiyekuwa na fadla basi yeye kitaka kumwaga na mwaga usawa wa kichwa cha marehemu. Na haya yote mawili ni katika madhhabi ya Mashia, Shia Imamia Jaafaria.